Na Fred Matiang'i ambaye pia ni waziri wa zamani wa usalama wa ndani ameteuliwa kuwa naibu kiongozi wa chama cha Jubilee. Haya yamefanyika leo wakati wa mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama hicho, mkutano ambao pia ulimuunga mkono kama mwaniaji wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward. And alongside that, we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. And on top of that, we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate. And even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not.
Na hayo yakijiri, chama cha Jubilee tawi la Kisii kimetangaza kumuunga mkono aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwenye azma yake ya kugombea urais. Mwenyekiti wa tawi hilo Lois Manyange aliongoza wanachama wa chama hicho kuwataka wakaazi kujiandikisha kama wapiga kura ili kuhakikisha ushiriki wao katika uchaguzi mkuu ujao. Wajumbe wa baraza la wazee la Abagusi Philip Ongeri, Joseph Monyancha na vilevile Innocent Mogunde pia waliwarai jamii ya Amogusi kuungana ama kuunga mkono Daktari Fred Matiang'i katika kura ya mwaka 2027.
Nataka kuwahakikishia hawa wamama kwamba sisi kama wazee tayari tumekwisha amua kwamba kupitia hiki chama cha Jubilee tutamuunga mkono Bwana Dr. Fred Matiang'i, na ikiwa kuna mtu ambaye hajajua chama ambacho atakifuata, chama ni Jubilee.
Adui atakuwa ni yule ambaye ataenda kuongea kinyume na yale matarajio ya Omogusii sahihi. Hata hatutakuwa na kampeni kubwa, kwa maana hapa nyumbani hatuoni kama tunaenda kufanya kampeni kubwa. Tunataka sasa tutengeneze vikundi, tutoke nje, tutafute kura kutoka kwa jamii zingine watuunge mkono, ili tuone 2027 mtoto wetu naye ameingia katika hicho kiti cha urais.
Tafadhali watoto ambao hawajashika kura, tafadhali wazazi ambao hawajashika kura, na mtu yeyote ambaye hajana hiyo kura ama hiyo kadi yake ya kwenda kupiga kura nayo, tafadhali wakati ndio huu, tokeni kwa nyumba, jiandikishe. Ikifika mwaka wa 2027, vile wenzangu wamesema, tuwe tunaanza kusoma kutoka milioni 3 tukielekea mbele.